Bana, inakuwaje A-Town? Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Kama kawa kama dawa, hii hapa ni Homeland TV. Yale yote burudani unayapata hapa na hakuna shaka juu ya hilo, usio bana eh? Leo tena kwenye pirika pirika za Homeland TV tumegumiana na mwanangu Ice Boy, nikasema sio mbaya kama tukizungumza naye tukafanya naye jambo kidogo tu kuhusiana na game, kuhusiana na maisha yake binafsi. Ameonekana ni mtu ambaye ana rolo na hang sana kwenye battle. Tunatamani kujua walau ni mziki tu peke yake au kuna mitikasi mingine ambayo anakuwa anaifanya. Mimi naitwa Nurdin Khan bin Laden, nyuma kamera yuko Bees on Mission, na hii ni Homeland TV. Subscribe wa kwanza kupata exclusive interview ndani na nje ya A-Town. This is how we do. I'll let you. Bana, back in business, nilikwambia kuna mwanangu Ice Boy Tupac. Tuna mengi sana kupiga piga story zaidi kwenye entertainment na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa mwaka tumekuwa blessed, au sio bana eh? Kukutana na wanangu, kukutana na mwanangu Ice Boy. Tuna mengi sana ya kupiga piga story kuhusiana na game ya mziki. Bana Ice, inakuwaje mzee?
Ba Mungu anasaidia. It's a blessing.
Blessing.
We good at the end of the year na tupo sehemu nzuri. That's life.
Yeah.
Yeah.
Mwana, we still shining mwanangu.
Of course, why not? We was born like that.
Sure. Bana, kwanza hongera, naona back back tu nyingi zimekuwa YouTube pale, kila mwezi umekuwa ukiachia track. Watu wanajiuliza mwanangu, ngoma ya mwisho inaitwa My Life, ina kama one week hivi. Lakini pia tumeangalia umekuwa ukiachia kila mwezi, umekuwa ukiachia kuanzia mwezi wa 6 unaachia track ndani ya mwezi mmoja, lazima uachie track. Siri hasa ni nini mwanangu?
Ah, mimi Watanzania wanajua I'm a hustler, afu na nia na lengo langu mimi ni kuirisha generation yangu isikae tu. Unajua muziki ulikalilika kwa muda mrefu kwamba yani lazima uvizie kutoa nyimbo mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka. So as a hustler na invest kwenye mziki na nahitaji wa Tanzania waone vitu vingi sana. Yani kuna mziki mwingi ambao haufanyiki. Kuna nyimbo nyingi za kuinspire, nyimbo nyingi za kufundisha hazitoki by a time. Yani kila mtu anaenda na trend ya game linavyoenda. So ukirudi upande wangu mimi niko kwenye jamii sana. Toka naanza mziki.
For real.
Sijawahi kwendaga na game eti ai sijui Alikiba katoa nyimbo inakimbia kwamba na mimi niende nikakimbia, no. Nafanya kitu ambacho naishi. Yani mziki wangu ni maisha yangu.
Sure.
Hata tatu zangu naona music is life.
For real.
My music is my life.
Sure.
So waga mara nyingi waga nafanya vile vitu ambavyo vinawagusa wengi.
For real.
Na hivyo vitu vinavyowagusa wengi kwa mtaani ni vingi. So means inabidi ni waguse wananchi wengi kwa muda huo huo mchache. Ndio maana unakuta kama sasa hivi na miezi 4 nimetoa video 5.
Sure.
So means naizidi hadi miezi yani.
For real.
Kama sasa hivi hapa mwezi uliopita nimetoa video 3.
Sure.
Ni mwezi mmoja huu.
Yeah, umeona pale hangover.
Umenisoma? Na hizo ni era bro.
For real. Kuna hangover.
It's money. Unavyo shoot video una invest more than 2 million na kuendelea.
For real.
Hata video ni ya low budget kiasi gani. Kwa jina langu, kwa level yangu, nikimuita director anavyokuja kukaa mbele yangu to have to pay it.
For real.
Nikienda location I have to pay it. Everything ambazo unaona kwenye video. Hapo video zangu sijazishoot da.
Sure.
Kama mfano kama video zote tunazoziona, moja nimeshoot Arusha, nimeshoot kwenye mbuga za wanyama tofauti tofauti. Ni nyimbo ambayo ilikuwa inaelezea uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Sure.
My Life ni nyimbo ambayo ili nitaka ni shoot sehemu ambayo nimezaliwa, sehemu ambayo nimeona yale mazingira, wale watu nilokuwa nao. Yaani nilikuwa nahitaji ule uhalisia kweli, ibidi nikashoot Iringa.
Sure.
Na kufika Iringa means you have to find what iconic ambao everybody know them. Kwa hiyo ina maana kuwatafuta it's money.
Sure.
Alafu Iringa kutravel mpaka huko kwa kushoot video, usafishe team, kila kitu ni hela.
For real.
So ina maana nipo kwa ajili ya mtaa, nipo kwa ajili ya jamii.
For real.
Na feedback za jamii waga hazijagi haraka kiasi hicho kama ambavyo unafikiria.
Sure.
Kwamba leo tu akupe kwamba Ice Boy noma kuliko wote, no. Mtaa unaelewa taratibu, mtaa unajifunza, unaelimika, maisha yanaendelea. Ndio maana unakuta natoa back to back.
Yeah. Imeonekana pia Arusha umekuwa ukitoa blessing sana, mara nyingi umekuwa ukija huko kwa ajili pia kwa hang na nini. Why Arusha na sio mikoa mingine ambayo inaonekana kama kuwa na bata zaidi ya A-Town?
Arusha the love. Unajua hata ili ni wewe alivyotaka kufanya birthday, alikuwa asha book ndege ya watu 15 ticket South Africa, hadi hoteli kalipia. Lakini mimi nikamwambia sikiza nikwambie mwanangu. Yaani huu upendo unaofuata South
Sure.
unaweza kuupata Arusha. At the same time pia Haya mazingira ya Arusha ni makali kuliko hata South.
For real.
Alafu isitoshe sasa hivi kuna makorona. South ukienda watu club mwisho saa 3 zimefungwa. Kaambia twende Arusha. For sure tumekuja tumefanya birthday yake huko Arusha. Kuanzia tarehe 18 sisi tuko Arusha.
For real.
Sema tulikuwa tuko shamba.
Sure.
Kwa tumetafuta hoteli ya expensive, hela ile ile ambayo ilikuwa iko South. Tukatafuta hoteli ambayo tunaweza tukailipia hapa mjini.
Tukafanya balaa hapa mjini.
Kwa means tulipe kipato nchini kwetu.
Sure.
Tuwabebe watu wetu, makameramani wetu, madirekta wetu hapa hapa, tufanye show kwenye club zetu, party tufanye kwenye maeneo yetu. That's what we do. Na ndio hicho kitu ambacho nilikuwa mimi nakihangaikia pia.
Watu wengi wanauliza kwamba Ice Boy kwenye zile bata zote kali A Town ndani na nje ya Dar es Salaam ameonekana akihang sana na wana na nini. Watu wakajiuliza pengine Ice Boy ana mtikasi gani tofauti na game ya mziki na nini. So natamani kujua sana pengine nini ambacho Ice Boy nyuma kipo nacho, sababu ameonekana ni mtu ambaye haja drop, life liko fire, maisha yako poa na anahang na washikaji. Watu wakajiuliza pengine Ice Boy ana mtikasi gani mwingine nyuma ya mziki.
Walio jirani na mimi wanajua mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana Dar es Salaam na meeting point kubwa ambayo sasa hivi inasumbua da kuliko msanii yeyote au kuliko mfanyabiashara yoyote. Na sehemu yangu inaitwa Kona, ni restaurant na meeting point na ni bar na ni kama hivi yani. So you can sit there, you can drink. Na sehemu yangu ni sehemu ambayo ina connect wanamuziki wote, waandishi wa habari, sijui nini. Kwa mtu yeyote yule akitaka kufanya interview kama hivi atakuja ofisini kwangu. Akitaka kuonana na msanii mkubwa atakuja ofisini kwangu. Akitaka kuonana na producer, sijui Stukizi, sijui nani, atakuja namkuta kwenye meeting point yangu. So sio kwamba najisifia kwamba nimeweza, no. Ni upendo tu wa watu na maisha yangu mimi waga yako real always. So means hata watu wengi wanaokuja kwenye maisha yangu wengi waga wako real, na katika maombi yangu yote ninayoyaombaga, I don't need fake people in my life. Na ndio maana unakuta hata hapo unapokuta watu wangu unaona niko na Quick Rocka. Ni Quick Rocka, ujue ukimzungumzia kwenye game, don't touch it bro. Yaani yeye ndo katengeneza muziki huu unauona. Producers wote namba moja Afrika sasa hivi wanaosumbua wamepita mikononi mwake, kawaokota wakiwa wachafu. That means he is, yaani ana upeo mkubwa wa kufikiria na ana mawazo mazuri. Sasa hata watu wangu wengi mimi ninaoshinda nao ndo wao unaozunguka nao, unaopiga nao dili za hela, michongo.
For real.
Kwa unaweza usinikute labda mafestival yote yanayoiti au usinikute kwenye mapeji ya udaku, lakini when you come back to the real life lazima unikute tu I'm living na niko poa, kwa sababu I don't fake. Nafanya biashara zangu, ukirudi kwenye mziki nafanya mziki, ukirudi kwenye jamii nasaidia jamii pale ninapoweza.
For real. For real.
Umenisoma, nikipata kipato changu kidogo na warudia wasiojiweza, narudia jamii yangu. Hivyo ndo maisha yangu ya kila siku nayoishi. Kwa ni shida pia hata mtu kujua kwamba niko juu au niko chini, nime drop au sija drop, ni shida.
For real. Bana, tuko na kupiga story kibao na mwanangu Ice Boy. Tumepiga story nyingi sana. Tarehe 24 ni it's a birthday au sio bana eh? Lakini ukasema pia 25 of course usiku mkesha wa Christmas tarehe 25 pale.
25.
Lakini pia ukasema hii love ya kusherehekea walau heri ya siku yangu ya kuzaliwa ufanye pia blessing kwa. Okay, Arusha tunapata blessing usiku wa tarehe 24 kuamkia 25, sio bana, itakuwa ni birthday ya mwanangu Ice Boy the Tupac hapa, sio? Kwanza umenikumbusha kwa nini Tupac mzee wangu?
Watu wananiita Tupac kwa sababu nimefanana naye. So kila mtu atakayeniona ataniita Ice, lakini next lazima aanze kuniita Tupac.
Yeah, sure. Yeah. For real.
Na wa remind wengi yani, kwa sababu na so mimi yani ndo niko hivyo Yeah.
For real, yeah, haipingiki.
Yeah, sijajiforce, sijalazimisha chochote. Watu wanaonijua since I was born mimi nanyoa upara tu.
Sure.
Yeah, that's my life. Hata nikifugaga nywele, nikiamua kukata style za nywele, hakuna msanii wa Bongo Flava bro ambaye ashafanya style za nywele zote zaidi yangu.
Yeah. Sure.
Mimi nishakata mapanki. Wewe uliza kina Jinako wanajua, si wenyeji rafiki zako.
Yeah.
Nishakata mapanki, nishaweka rangi zote.
Yeah. Sure.
Hata niweke vipi mtu atakuita tu Tupac. Kwa means nimefanana naye jamaa na it's a blessing.
For real.
Hata nisingekuwa nimefanana naye, maisha yake anayoishi bado ningekuwa ni mtu ambaye nafuatilia na najifunza vitu vingi kama ambavyo nafanya sasa hivi.
Birthday ni tarehe 25. Na ukasema utoe pengine love hiyo kwa wakazi wa A-Town. Nimesema kwa nini A-Town sio mikoa mingine ambayo inaonekana kuwa na love labda na wewe, kwa nini A-Town zaidi? Ice.
Yani cha kwanza ilikuwa so official kabisa ni kwamba Inabidi tuje town tufanye party ya Irene Uwoya.
Sure. Yeah.
Tukimaliza party ya Irene Uwoya tufanye yangu. Na haikuwa official sana kiasi hicho. Huku ilikuwa ni official kwa ajili ya party ya Irene Uwoya na ambayo hatukuifanyia Arusha mjini.
Yeah. Sure.
Tuliifanya huko hoteli za nje ya mji, Ngorongoro Mbugani. Lakini mimi nikamwambia mama, sasa kama tumefika Ngorongoro hadi hapa zimbaki siku 4. Alafu hii birthday tumeifanya private.
Sure.
Yani kimya kimya.
Yeah, for real.
Ina maana ya kwangu ambayo inakuja tarehe 25 ni 5 days.
Sure.
5 days, yeah. Okay, tukajadili, mama akaniambia it's okay, haina shida, amelipa yeye.
Sure.
Yani hizi cost za kukaa hapa for these 5 days analipa Irene Uwoya.
Yeah. Sure.
Yeye amelipa ili mradi tu birthday yangu ifikie, ifanyike, yani ifanyike, yani nikutie tu niko Arusha yani.
Fanyike, of course, na ifanyike pia town. Sure.
Ama at the end of the day tena nikakutana na my brother Bill Sliver, nao tukakaa chini na kulikuwa kuna Quick naye alikuwa yuko kwa ajili ya msiba.
Sure.
Hakuja kwa ajili ya kula bata wala nini.
Yeah, sure.
Lakini naye alivyosikia ni birthday yangu, kwa sababu na mjini pia tunafanya kazi, ni business partner mwenzangu, akanambia bro, this issue is big, so mimi mwenyewe na cancel ratiba zote, najigaramikia for this 5 days, I have to stay here because of you, so it's a blessing bro. Mimi naona ni upendo wa tofauti, ni zaidi ya zawadi.
Sio.
Mimi mwenyewe nia yangu na lengo isiwe tu hivyo, nataka watu wangu nao waonane na watu wa Arusha, kwa sababu watu wa Arusha wanampenda Irene Uwoya, hawajawahi kumuona kwenye ma event nini, na kumpata Irene Uwoya kwenye event bro, it's not easy.
Yeah, mtoto mzuri sana for real. Yeah, for real.
Dar es Salaam mimi nakaaga naye, watu wanaweza kumuita bwana njoo kwenye event, maybe we get 10 million, event yao kubwa yani, lakini anachomoa kwenye event yangu mimi, yani sina hela ya kumlipa.
Anachomoa. Kwa ni mwanamke ambaye yuko very private sana kwenye masuala.
More than everything. Kwanza ushawahi kumkuta na urafiki na msanii yote wa kiume? Ushawahi kumuona?
Ah, no.
Au peji yako ushawahi kukuta na mposti mwanaume yote msanii si nini?
Lakini mwanangu Ice Boy, wewe una hang naye.
She's my real G, yani ni mtu ambaye mioyo yetu inaelewana.
Sure.
Na yeah, alafu ni business partner wangu, ofisini kwangu anakuja na mimi ofisini kwake naenda, lakini ukubwa wake na wangu ni tofauti kwenye jamii. Ana ukubwa, ni legend, ni mwanamke ambaye ni star mkubwa sana kwa Tanzania, ashafanya vitu vingi kwenye jamii yetu ambayo itamkumbuka yani miaka yote, vizazi na vizazi.
For real.
Ile love ambayo anayo yeye waga hapendi ibaki kwake tu, ndio maana unakuta anahamishia hata kwa watu kama sisi na anajua ni kwamba Ice Boy ana kitu.
For real. Sure.
Ukimwona msanii yeyote yule anashinda na msanii mwingine ambaye labda kamzidi value, yani maybe nichukulie mfano, ukimwona Diamond anashinda na msanii, yani means yule msanii ana kitu ambacho hadi Diamond mwenyewe ana appreciate.
Yeah. Sure. Ana appreciate.
So means hata wewe mwenyewe ukiona yuko na washikaji, ni mtu fulani ambaye ana experience ya fame.
Sure.
Kwa akiwa na mshikaji anajua kabisa this nigga is famous, you know, maybe not now, no.
Yeah, for real. Ana jambo.
Yani anajua ukubwa wangu mimi kwenye jamii ya Tanzania, so means muda wote hawezi kunitupa na ni rafiki yangu wa miaka mingi.
Sure.
Yeah.
Tumalizie. Pengine umeachia ngoma wiki iliyopita moja ambayo inaitwa My Life. Pengine ndo tunamaliza mwaka hivyo au kuna dudu lingine ambalo tuna expect udondoshe kabla ya kumaliza mwaka?
Kusema kweli zimebaki siku chache sana, na hizi siku zilizobaki mimi nimezitumia kuenjoy tu maisha yangu, nipeleke nitulize zile shida, kwa sababu kwa mfano mimi nikiwa Dar es Salaam mimi nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Sure.
Mimi ni mwanamuziki, mimi ni kiungo, umenisoma, na familia, afu mimi na ofisi zaidi ya moja, ya duka la nguo na ofisi ya nini restaurant. Kwa hiyo sina ule muda ambao kwamba naweza si hata 2 hours za kurest sina.
Yeah.
Yaani nikiwa da siwezi, afu pia mimi ni mtu wa watu.
For real.
Kwa hiyo mimi simu ya mtu yote naita muda wowote, ana matatizo, ana shida, achana na shida, mwingine ni mwanangu, lazima nika hook up sehemu zake.
For real.
Nikiwa da sijawahi rest. So nilitenga huu mwezi, wiki mbili za mwisho ni relax yani, umenisoma, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeipata hiyo nafasi, nimekuja Arusha na relax. Niko mbali, simu zangu zote nimezima.
Yeah.
Yeah.
Bana, A-Town fresh au sio bana eh? Game ya Chuga. Yeah, sure. Yeah. Okay, sawa. Ice. Game ya Chuga pia najua unafuatilia hata kama kutoka Dar es Salaam kuna watu ambao wako ndani hawajatoka bado, achana wale ambao nyinyi mnajua wanatokea A Town na wanafanya vizuri. Kuna watoto ambao wako ndani wanafanya poa hapa. Pengine game ya A Town unazungumziaje, walau kuna wasanii ambao ukiwaangalia kwa jicho la tatu hivi kwenye game wanakuja poa?
Wasanii wengi wa Arusha mimi nisidanganye na wakubariki. Kwa sababu gani unajua? Wana message kwenye nyimbo zao Yani ni watu fulani ambao wako real sana. Anaweza akaweka nyimbo ya comedy. Kuna madogo fulani wako wawili wana, si ni madogo si ni mabrother, lakini ni wadogo yani means kwenye industry yani ni yeah, ukiwasikiza mziki wao it's like funny, lakini kwa jamii ya Arusha they educate, yani wanaimba vitu ambavyo vinagusa maisha ya watu wa mtaani.
Chali Watundu. Chali Watundu wanaitwa. Sure.
Ukiwasikiza wakina Dipa, yani ni watu fulani ambao yani wanaiwakilisha jamii ya Arusha ile indeed. Yani mimi nawapaga mashavu watu wa Arusha kuliko hata wasanii wakubwa Tanzania. Kwa sababu gani unajua? Ukirudi kwenye uhalisia wa mziki, sisi tuna mziki wetu. Umenisoma?
For real.
Kila mtu kwenye kabila lake anakoishi tuna miziki yetu. Hata wa Nigeria unaona tunawaiga sasa hivi. Ule wanaoimba ni mziki wao, wanaimba lafuzi ya kila kabila. Yaani ukimsikia Wizkid anavyotamka lafudhi ya maneno, anatamka lafudhi ya kijijini kwao alikokulia bro.
Ngoma inaenda.
Means Mchaga inabidi aimbe Kiswahili au Kiingereza katika ile lafudhi ya Kichaga, message ya Kichaga, message ya Arusha, maisha haya, lakini kiprofessional ni kwamba beat zimefika zinapigwa kisasa, lakini imba melody zako, imba your language, watu wako waelewe. Kwa hiyo mimi sio ukichukua nyimbo ya Davido ukaichakachua, yani bado sisi tuna represent hao wauni, tunawaleta wahangaike huku.
For real.
Kwa hiyo hicho kitu kwa watu wa Arusha kwangu sijawahi kukiona.
Si ndio?
Ni watu fulani ambao upeo wa akili wanao wasanii wao, na pia wanajali sana mtaa. Na kujali mtaa is everything. Ndio maana unakuta Swizz Beatz labda anaposti Singeli. Sio kwamba hajaona mziki, ameona hii ndo Afrika, hii ndo Tanzania. Kwa hiyo means siku atakutana hata na nyimbo wale machalie. Anaona ai bwana noma sijaiona duniani. Lakini akikutana na nyimbo ya muimba matrapo anafanya hivi, nikusikilize wewe, niwasikilize Migos.
Sure. Yeah,
Jamaa yeye mwenyewe ataingua pembeni, anaachana nao, anatafuta mtu wa Singeli ana play. We need to take this music to the world bro.
for real.
Na watu wa Arusha they can do it. Na mimi ninavyowasikiliza naona nyimbo nyingi ambazo zina maisha uhalisia, wanashoot video huku kwa Arusha, wanaleta kwenye TV zetu da zinapigwa ujue zinaingia hadi kwenye chati. Kuna Nandy imeiti nyimbo yangu na Slay imeiti na Barnaba, nyimbo nyingi, lakini zinapita hadi ule muda wake kwa sababu tunakosa nafasi ya kuja kuonana na watu wetu.
In hiyo speed.
So kesho ni siku ya kuonana na watu wetu, na kwangu mimi binafsi ndio siku ya upendeleo kwenye maisha yangu, kwa sababu sijawahi kucelebrate birthday tofauti na sehemu ambako naishi. Hii ndo nimecelebrate nje na celebrate siku ya show ambao na perform na nikiwa na watu na kata keki nikiwa na watu. So naomba watu wangu wa Arusha kesho msikose Bills Deliver mapema kabisa, sisi tuko hapa. Kutoka kuna ma surprise kibao, mazawadi kibao. Wewe ni producer unaweza ukaja sisi tuna meet, we don't eseni, hatuna zile nini nini, hatuna ule ubisho, uvimbaji, no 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 no.
Uimbaji hapo.
We meet each other, tunasikiliza what you got, tunabarikiwa tofauti na Mwenyezi Mungu. Kwa ubarikio wako utakayekuja kesho ukikutana na mimi, inawezekana tukaweka kitu na tukafanya jambo la kuingiza hela zaidi tofauti na hivi. Yeah.
E bana, A-Town tukutane kesho ndani na Bill River, ngo mwanangu Ice Boy Tupac atafanya balaa Quick Rocka, Irene Uwoya mtoto mzuri.
Kibao kesho kuna wasanii wengi sana wako Arusha, kwa means walio around wote watakuwa Bills River.
Yeah, kwa unyama utakuwa mwingi sana. Tukutane Bill River hii.